Wakati baadhi ya watu wakitajwa kutumia dawa za asili ambazo hazitambuliwi na mamlaka, baadhi ya vijana imegundulika kuwa wamekuja na mbinu mpya ya kununua dawa za kawaida kwenye maduka ya dawa huku wakibadilisha matumizi yake. Kwa mujibu wa uchunguzi wa siku kadhaa wa Mwananchi, dawa zilizobainika kutumika zaidi ni zile zinazotibu magonjwa mbalimbali, lakini wao huzitumia kwa namna tofauti na kile wanachokieleza kama kujibosti. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanaonya kuwa vijana hao wanakosa ushauri wa namna ya kumaliza tatizo hilo, badala yake wanalifanya kuwa kubwa zaidi. Uchunguzi huo umefanyika ikiwa imepita miaka miwili tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipowaagiza watafiti nchini kufanya utafiti wa kina kubaini chanzo cha tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume linalowatesa vijana ambao ni nguvu ya taifa. Akizungumza Oktoba 3, 2022, Rais Samia alisema msingi wa tatizo hilo unaanzia kwenye lishe, huku akiwapa kazi watafiti wafanye kazi kuwasaidia vijana wawe mashababi ili hatimaye wazae watoto wenye afya kwa ajili ya kulitumikia taifa lao. Mwananchi imefanya uchunguzi kuzunguka maduka mbalimbali ya dawa makubwa na madogo jijini Dar es Salaam na kubaini uwepo wa dawa hizo, huku wauzaji wakielezea biashara hiyo kwa sasa kuwa imechangamka. Wataalamu wa dawa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wanakiri kuwa dawa hizo zinatumika kuongeza nguvu za kiume, ingawa kusudio la awali la kutengenezwa kwake lilikuwa kutibu watu wenye presha, mapafu na wanaopanda milima mirefu, lakini hawajajiandaa. Wanasema na hata zinapohitajika kutumika kwa ajili ya kuongeza nguvu, hilo linapaswa kufanya kwa mujibu wa maelekezo ya daktari na sio kiholela kama wanavyofanya baadhi ya vijana hao. Muuzaji wa dawa hizo katika shule duka moja lililopo Tabata shule, Joyce Helena, anasema watumiaji wakubwa wa dawa hizo ni vijana, ingawa wazee wenye matatizo kama kisukari na presha nao wanatumia kwa kiasi. Nanukuu, katika duka langu hili kwa siku naweza kuuzia vijana kuanzia 7 hadi 10, na wengi unakuta ni wageni hapa, huwezi kuwajua, lakini kusema ukweli dawa hizi zinanunuliwa zaidi, amesema Joyce alipozungumza na Mwananchi. Muuzaji mwingine Juma Mustafa anasema ubora wa dawa hizo wanazouza unategemeana na aina ya kampuni. Namnukuu, tunauza ingawa Viagra inanunuliwa zaidi kutokana na bei yake kuwa chini. Wateja ni wengi. Unajua kipindi cha nyuma tulizoea kupata wazee wenye matatizo ya presha, kisukari, lakini kwa sasa vijana ni wengi, anaeleza muuzaji huyo. Mustafa anasema wanapokuja huwa wanawapa ushauri wa namna nzuri ya kuzitumia, huku akieleza kuwa kwa kawaida kwa mwezi wanatakiwa kutumia angalau mara moja. Changamoto, kijana akifika kununua dawa hii haji tena, anaenda sehemu nyingine, anaogopa kujulikana, kesho anaenda kununua duka lingine, anasema Mustafa. Mwisho wa kunukuu. Baadhi ya vijana waliozungumza na Mwananchi wanadai wanatumia dawa hizo ili kujenga stamina kwa kusisimua misuli na kuongeza nguvu za kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi na kwa muda mrefu. Nanukuu, binafsi sina tatizo la nguvu za kiume, ila nikitumia kwa sababu kuna dada mmoja alikuwa mzuri, aliniambia kwamba siwezi. Nilimueleza rafiki yangu ndipo akanishauri na kunipa dawa, anasema Hussein Malima. Mwisho wa kunukuu. Anasema kuanzia hapo akawa anawatumia vijana wenzake kwenda kumnunulia kwenye maduka ya dawa bila kwenda kupima wala kupata ushauri wa kitaalamu. Vedastus Richard anasema ana miaka 2 tangu ameanza kutumia dawa ya kuongeza nguvu, akidai kuwa alielekezwa na mmoja wa marafiki zake tangu alipokuwa chuo. Nanukuu, vijana wengi wanatumia, lakini huwezi kununua dawa hizi kila siku duka moja, kwa kuwa baadhi ya wauzaji wanapenda kuzusha, hawawezi kutunza siri, anasema kijana huyo. Kwa upande wake Raiza Jackson anasema siku hizi maisha yamekuwa magumu, unakuta vijana muda mwingi tunajikita kutafuta fedha, ukirudi nyumbani umechoka. Sasa dawa hizi zinasaidia kuondoa hofu na wasiwasi wa kushindwa kufanya tendo. Kwa upande wake mtaalamu wa saikolojia Chazi Kalungu anasema kugubikwa kwa hofu ni sababu ya watu wengi kuendelea kutumia dawa hizo kwa wingi, ingawa mambo wanayojaribu kuhusisha na uhalisia, lakini anasisitiza kuwa chanzo cha wengi ni mfadhaiko. Namnukuu, chanzo kingine ni suala la taarifa. Kwa sasa vyanzo vingi na inakuwa rahisi mtu kuogopa kutokana na kupata ujumbe ule ule, na wakati mwingine kutafsiri tafsiri ya wafanyabiashara kuona huo ni mwanya wa kutengeneza vipato kupitia hofu za watu, anasema mtaalamu huyo. Mwisho wa kunukuu. Anasema matumizi yamekuwa makubwa, lakini wengi wao ukiwafuatilia na kuuliza kujua kama wamewahi kunufaika na matumizi ya dawa hizo, wanakukatalia. Kutokuwa na ufanisi wa kutosha kwenye ngono ni sababu ya kuwasukuma kuingia katika matumizi hayo, hasa kwa kuwa wanakosa elimu sahihi ya kijinsia na kujamiiana, anasema mtaalamu huyo. Kwa upande wake, mfamasia na mkufunzi wa shule ya ufamasia kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS, David Myemba, anasema dawa za kuongeza nguvu ziko nyingi mitaani, ingawa mwanzoni Zilitengenezwa kwa ajili ya kutibu tatizo la presha ya mapafu. Namnukuu, baada ya watu ilionekana zinasababisha athari chanya upande wa uume kusimama kwa muda mrefu au kupita kiasi, anaeleza mtaalamu huyo. Alisema baada ya kuona upande huo una soko zaidi, walibadilisha kutoka kutibu presha ya mapafu na kutumia kwenye ukosefu wa nguvu za kiume. Mtaalamu huyo anasema mtu anayepaswa kutumia ni yule mwenye uhitaji, kwa maana kukosa nguvu za kiume na vyanzo vyake ni vingi, inaweza kuwa msongo wa mawazo ama wenye magonjwa ya kisukari, mafuta mengi kwenye damu au matatizo katika mfumo wa fahamu. Inatakiwa atumie mtu asiyeweza kusimamisha uume katika kiwango kisichokuwa cha kuridhisha angalau kwa dakika 1 hadi 5 mfululizo, na usiwe na magonjwa, anasema daktari huyo. Hata hivyo, anasema watumiaji wengi hawapo kwenye kundi hilo kwa sababu ni vigumu kumpata mtu anayeshindwa kusimamisha uume kabisa. Wengi wanatumia kutaka kuongeza ufanisi wa tendo la ndoa, lakini vijana wengi wanasumbuliwa na msongo wa mawazo hasa kwenye utafutaji wa kimaisha na wanashindwa kupata nguvu na dawa zinakuwa kama kimbilio, anasema mtaalamu huyo. Mtaalamu wa afya kutoka hospitali ya Muhimbili Dr. Paul Masua anasema dawa hizo zote ni aina moja isipokuwa majina yake ni tofauti na zinapaswa kutolewa kwa cheti cha daktari. Mbali na kutibu nguvu za kiume na presha ya mapafu, zinatumika kwa watu wanaohitaji kupanda mlima, mathalan mlima Kilimanjaro, na hawana mazoezi ya kutosha, hawa wanaweza kutumia, anasema Dr. Masua, mwisho wa kunukuu. Masua anaongeza, walio wengi wanajitibu wenyewe bila kufanyia uchunguzi na bila kuandikiwa na daktari. Wanaume na sasa ni tofauti na wanaume wa miaka 50 iliyopita, na tafiti zinaonyesha uwezo umepungua, mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa madhara, Dr. Miemba anasema kutumia dawa hizo wakati huna tatizo ni kujiwekea kwenye mazingira hatarishi ya kupata matatizo ya kiafya, kwani dawa hizo zinasukuma damu nyingi kwenye uume na misuli inasimama kwa muda mrefu. Ukitumia dawa hizo wakati huna tatizo, unaidhoofisha misuli, baada ya muda inaweza kuchoka, na ubaya zaidi ukianza na dozi ya gramu 50 haitakutosha, na baada ya mwezi utahitaji dozi ya gramu 100, na mtu anakuwa tegemezi bila kutumia hiyo dawa huwezi kusimamisha, anasema mtaalamu huyo. Anasema madhara mengine ni kifo cha ghafla, hasa kwa watumiaji wanaougua magonjwa ya moyo, na hapa namnukuu, dawa hizi kazi yake kubwa ni kushusha presha ya mapafu. Sasa mtu akiwa na magonjwa ya moyo ukitumia unaweza usipate mzunguko mzuri wa hewa oxygen kwenye damu na mwishowe inaweza kukusababishia kifo, amesema daktari huyo, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.